Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto yenye dhamana ya kusimamia shughuli za utoaji wa huduma za afya za kinga na tiba inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutoa huduma za afya kwa kuzingatia miongozo, sera, taratibu zilizopitishwa nchini ili kulinda afya na haki za wananchi katika kupokea huduma. Na huduma lazima ziwe bora na stahiki kulingana na mahitaji ya kila mmoja. Wizara inatambua mchango mkubwa wa vyombo vya habari nchini ikiwemo mitandao ya kijamii katika kueneza elimu ya kujikinga na magonjwa mbalimbali ikiwa pamoja na magonjwa yasiyoambukiza kama vile saratani, sukari na shinikizo la damu ambayo yanaendelea kuathiri wananchi wengi na kusababisha vifo takribani asilimia 33 ya vifo vyote nchini. Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la watu wanaojihusisha na utoaji wa elimu zisizo sahihi na za upotoshaji kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Elimu hizo zimekuwa zikitolewa kwa njia ya mitandao, hasa zikilenga kutoa ushauri wa lishe, ufanyaji wa mazoezi, kupunguza uzito, matibabu ya magonjwa sugu kama vile kisukari, saratani na shinikizo la juu la damu na mengineyo. Kwa kuwa watoa elimu hao hawana sifa na weledi, hupelekea kuleta mkanganyiko katika jamii kwa kutoa elimu isiyo sahihi. Ndugu wanahabari, napenda kutoa rai kwa taasisi, makampuni na wananchi wenye nia njema ya kuisaidia serikali kuelimisha jamii ili kuwezesha kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa ni sahihi kwa kufanya yafuatayo. Moja, kuelimisha jamii kwa kufuata au kutumia miongozo ya Wizara ya Afya inayopatikana katika tovuti yetu ya wizara ambayo ni www.moh.go.tz na mitandao ya kijamii inayomilikiwa na Wizara ya Afya kama vile Instagram, Wizara ya Afya Tanzania na akaunti ya Elimu ya Afya kwa Umma. Lakini pili, kutumia wataalamu wenye sifa na weledi katika uelimishaji. Na tatu, kuwasiliana na wizara kupitia kitengo cha mawasiliano serikalini kwa ufafanuzi na uratibu wa taarifa na vipindi. Pia kitengo cha elimu ya afya kwa ajili ya kupata vitini vya uelimishaji. Ndugu wanahabari, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendelea kuwakumbusha wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na visababishi vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa kufanya mazoezi mara kwa mara kulingana na ushauri wa wataalamu, kupunguza matumizi ya chumvi, sukari na mafuta, lakini kupunguza matumizi ya pombe, kuepuka matumizi ya tumbaku na dawa za kulevya. Pia katika kuboresha afya na lishe, wananchi wanaendelea kukumbushwa kuzingatia ulaji unaofaa kwa mlo kamili kulingana na mazingira wanayowazunguka. Vile vile wizara inatoa wito kwa wananchi wote kufanya uchunguzi wa awali ili kutambua afya zao na kwa wenye matatizo kuchukua hatua stahiki za kupata matibabu kwenye vituo vyetu vyote vya kutolea huduma vilivyopo nchini. Wizara inaendelea kushirikiana na wadau wote kuhakikisha kuwa elimu sahihi inawafikia wananchi ili kudhibiti magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza.